1, 2, 3. Piga kelele mbele za Bwana. Kelele! Yes! Are you in? Asanteni wanamuziki. Makofi kwa wanamuziki tafadhali wakati wanachukua nafasi zao. Amen. Kuna watu ninahisi they are out. Nisaidie kucheck kama ni jirani yako. Muulize uko out au uko in? Manake tunaposema are you in, yeye haitikii. Are you in? Amen, amen, amen. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii. Asanteni pia uongozi wa kanisa la vijana chipukizi. Tunataka kuzungumza kwa ufupi kuhusu Goliati. Goliati mmoja yuko mtaani huko. By the time tunatoka hapa tunataka twende tukauwe Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Nani alimuua Goliati? Nani alimuua Goliati? Sasa haijalishi wewe ni msichana au ni mvulana, Goliati lazima afe leo baada ya kutoka hapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote hapa ni kina Daudi na Goliati lazima adondoke. Amen. Amen. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa ajili ya yale ambayo tunakwenda kushirikishana mahali hapa. Utakuwa nami Mfalme Jehova Nisi ukisema na watoto wako hawa. Asante kwa kuwa aliyekuwa amefungwa anaondoka akiwa huru, na Kristo Yesu unakwenda kumtumia kwa namna ya ajabu sana. Katika Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Nilielekezwa kuzungumza kwa habari ya purity. Kwa habari ya purity. Nikiwa niko kidato cha pili, nimezungumza kitu hiki na vijana majuma kadhaa yaliyopita. Nikiwa kidato cha pili, nilikuwa nasoma shule ya wavulana tu. Wavulana tu, inaitwa Tabora Boys. Tulikuwa wavulana tu. Tulikuwa wavulana tu. Sasa tunakwenda kwenye kitu kinaitwa joint mass. Ushawahi kwenda joint mass? Joint mass. Sasa umetoka shule ya wavulana kule unakutana na wadada. Wadada wako wengi wengi. Sasa nilivyotoka kwenye ile joint mass nikarudi, kwa kweli kabisa mapicha picha yanayozunguka kichwani ni ya wale wasichana wale. Yaani ilikuwa shida. Ilikuwa shida. Endelea na mimi tutaelewa show ilikuwaje. Mapicha picha yanazunguka kichwani ni mabinti wale. Kesho yake nimekaa darasani, mwalimu anafundisha, naona mapicha yanazunguka ni ya wale wasichana wakati wanaimba kwaya pale si na nini. Kwa sababu siku zote nimezoea nakaa na nini? Na wavulana. Nikajitahidi nikaingia maombi. Nikaingia maombi, lakini bado naona mapicha yanafanya nini? Yanaendelea kuzunguka. Baadaye nikamfuata mwenyekiti wa fellowship. Huyu ni baba yangu, huyu sio mwenyekiti wa fellowship. Nikamfuata mwenyekiti wa fellowship. Nikamwambia mwenyekiti, nina tatizo. Mbona tunachekana ndugu zangu? Ya kizamani hii, eh? Nikamwambia mwenyekiti nina tatizo. Tatizo lenyewe ni kwamba baada ya joint mass, yani naona kama navurugikiwa hivi. Hali sio. Akaniambia kwa ni tatizo? Nikamwambia nimejitahidi, ili tatizo nitakueleza tu, lakini nisikilize kwanza. Nimejitahidi, nimeliombea. Niko kwenye maombi. Ni nini? Nikamwambia naona mapicha picha ya wale mabinti siku ile Jumapili tulikuwa kwenye joint mass waliokuwepo pale. Akaniambia basi tutashirikiana kuingia kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana, tunaomba. Sasa sikiliza hii, kuna wakati mnakutana baada ya wiki, anakuuliza vipi Samuel, lile tatizo lako la mapicha picha ya wasichana kichwani limeisha au bado lipo? Imagine. Imagine mtu anakuuliza yale mapicha picha yameshaondoka au bado yanapita pita kichwani. Lakini habari njema ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni kwamba pamoja na yale mapicha picha sikuchafua maisha yangu mpaka nimempata huyu msichana huyo hapa. Yuko wapi mke wangu? Where is my wife? Ah, njoo, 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 njoo mama.
Sikuharibu. Huyu msichana huyu, kama kuna kesi basi ya huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mke wangu, alinikuta mapicha picha hayajanivuruga hata chembe ndogo. Alafu sikiliza, waliokuwa wana hao wanakuwa niliokuwa nawasema walikuwa wanatoka shule yao, kwa sababu mimi nasoma Tabora Boys, yeye alikuwa anasoma Tabora Girls. Imagine. Imagine. Just imagine huo mvurugo. Lakini baadaye mwishoni Bwana alijibu kupitia hiyo hiyo shule iliyokuwa inanivuruga. Bwana atakujibu kupitia shule ambayo inawezekana iliwahi kukuvuruga kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Unaweza ukakaa mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Let's talk a little bit kwa dakika chache kuhusu purity. Amen. Kuhusu purity. Kwa nini nilisema ni Goliati? Huko nje mnafahamu dunia imeharibika. Walikuwa wanasema zamani kwamba dunia imevaa sketi fupi, sasa hivi wanasema ishavua hata hiyo sketi yenyewe. Ibilisi yuko anaharibu maisha ya vijana, especially wanaotafutwa hasa ni ninyi. Wanaotafutwa hasa ni ninyi. Tunapozungumza habari ya purity, tunazungumza habari ya the fact of being clean and free from harmful substances. Sasa kwa kesi ya siku ya leo nitakuwa nazungumza sexual purity. Say with me, sexual purity. Kwa hiyo nikirudi kwenye definition yangu, is the fact of being clean and free from sexual activities nje ya context ya ndoa. Amen. Sexual purity inahusisha actions, inahusisha attitudes pia. Let me come again. Inahusisha actions na inahusisha nini? Attitude. So it is both mawazo, attitude, lakini pia matendo. Kwa tutazungumza kwenye area zote hizo mbili. Amen. So you need to bring into captivity your thoughts ili uweze kushinda kwenye hili eneo. Vitu kama tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Masturbation. Hey, Jesus, kanisani. Mmeona ligoliati lilivyo, eh? Lakini lazima lidondoke kwa jina la Yesu. Ngoja niulize, hili ni tatizo sio tatizo? Umejuaje? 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 It's a problem. Amen. Pornography. Is it a problem or not? Ni tatizo, si ndio? Ndio maana nilisema tunataka tushughulike na hili ligoliati. Limewatisha sana watu huko nje, lakini sisi tunakwenda kulishusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mwingine anasema, mimi nakutana na wengine anasema mimi sikufanya. Yaani tulishikana shikana tu. Sasa naomba niulize, yuko salama au hayuko salama huyu? Hana usalama wowote. Hana usalama wowote. Sasa na huyo Goliati lazima afanye nini? Lazima adondoke. Pamoja na mengine mengi yanayofanana na hayo. Kwa nini? Labda nianzie hapa kabla sijaenda kukusaidia unawezaje kuepuka. Nitakupa mawe matano, unaweza ukaenda ukatumia jiwe moja kumdondosha Goliati. Daudi alitumia mawe mangapi? Alitumia moja tu. Inawezekana alikuwa nayo mengine kwenye podo, Lakini alitumia moja, alivyorusha lilipogonga paji la uso, Goliati alikuwa yuko chini. Nitakupa matano. Kama moja litashindwa, la pili lishindwe, la tatu lishindwe, la nne lishindwe, la tano lazima Goliati aende chini. Amen. Sasa kabla sijafika huko, kwa nini niseme, kwa nini tunajaribu kuwasaidieni muweze kutafuta kuwa sexually pure? Kwa nini tunatafuta kuwasaidia? Kwa nini hiki kinakuja kuzungumzwa kwenu siku ya leo? Kwa nini? Why? Namba moja, kwa mabinti, wakaka hapa wataepuka kidogo. Kwa mabinti, utapata ujauzito, utapata mimba. So unaiona hiyo eh? Sasa tulikuwa tunakuona hivi, mara ghafla tunakukuta unatangulia, ukikata kona inatangulia tumbo. Utapata nini? Utapata ujauzito. Lakini kingine, kuna magonjwa huko. Naomba mnisikilize vizuri. Kuna nini? Kuna magonjwa. Ni juzi tu tulikuwa tunafundishwa hapa ugonjwa unaitwa hepatitis. Nipatie? Ehe, kwamba moja ya njia ambazo zinapitisha ugonjwa huo kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, mada yetu ya leo hii. Kwa hiyo utazoa magonjwa mengine ambayo yatakuathiri leo na mengine ambayo taratibu taratibu yataendelea kukuathiri. By the time unafika huko mbele umeathirika sana. Kuna watu kwa sababu ya walioyapitia kwenye umri kama wa kwenu huu, sasa hivi hawezi kupata watoto. Tisadi, eh? Kwa sababu tu hakuwa makini sana na maisha yake kwenye wakati kama huu. Wakutana na mabinti wadogo wadogo, alishatoa mimba kadhaa, ameharibu uwezo wake wa kuweza kupata watoto. Sasa kijana wa kiume hauko salama sana, kwa sababu tukishakuta kule amedungwa mimba, lazima atakutaja jina, lazima tukuweke kitimoto hapo. You can't be fit psychologically. Hauwezi ukawa vizuri, lazima utakuwa kwenye tatizo. Kwa mimba, magonjwa, lakini pia kuna hizo personal destruction. Nimesema habari ya psychological problems. Unafika huko mbele, tunaona tabia zako hazieleweki, lakini kwa sababu tu kuna a lot of scars, una makovu mengi sana, makosa mengi sana ambayo uliwahi kufanya huku nyuma, ambayo yanakusababisha usiwe mtu imara, usiwe mtu strong. Psychological problems, emotional problems, lakini pia hata physically hautabakia vile ulivyokuwa. Ndio maana nimewaambia pamoja na yale mapicha picha, huyu dada alinikuta kama nilivyozaliwa. Mbona unipigii makofi sasa? Kama nilivyozaliwa. But another thing, kwa nini tunakusaidia? The moment utakapoingia kwenye kukutana kimwili na kijana fulani wa kiume au dada fulani, wengine wameishia kwenye kuwa na obsessive interest ya kuendelea kukutana na kijana wa kiume au wa kike. Mmoja alisema hivi, nilivyoona nimeanguka na yule, sasa nikawa najiuliza sana, najizuia ili iweje? Kwa hiyo ndio yakawa maisha yangu. Sasa kama isingetokea mara ya kwanza, angeepuka kujikuta anafanya vile. Lakini anasema nili lose hope, I saw myself like siwezi kusamehewa, nilijiona sina mahali pa kwenda kujieleza nikaeleweka. Kwa hiyo there's no hope. Kwa hiyo naendelea na maisha yangu, naendelea kufanya hivyo. Na believe me, huyu mtu hawezi kufika popote kwenye maisha yake. Ataharibu mambo mengi sana, masomo, tabia yake kwenye jamii, ataonekana ni mtu wa ajabu, na huko mbele huwezi ukamkuta ameamount kwa kitu chochote.
Unless otherwise neema ya Mungu imeingilia hapo katikati. Amen. Lakini kuna nyingine kwamba asante, nimesikia amen moja nzuri sana huko. Lakini kuna nyingine kwamba you spoil your future marriage. You spoil your future marriage. You spoil your future marriage. Huwa tunamsikia baba anazungumza hapa kwamba baadhi ya vitu ambavyo counseling zinafanywa leo, mashauri kwa wanandoa yanafanywa leo, ni tatizo ambalo chanzo chake mtu akiwa form 2, mtu akiwa form 1, mtu akiwa form 5, mtu akiwa na miaka 14. That thing kimeenda, kimekwenda, kimekwenda, kiko kinaharibu ndoa ya mtu. Nani hapa una dream yourself, mko not yourself, with your husband or your wife and the kids in a car going somewhere for a holiday? Nani ana dream kama hiyo? Who has a dream like that? Ngoja kwanza. Kwani wenzetu nyie mna dream gani labda? Maana wengine unaona wananishangaa tu au hujaelewa. Ngoja nizungumze Kiswahili. Nani una ndoto, unaota ndoto. Ndoto kwamba siku moja uko kwenye gari lenu la maana, injini kubwa, uko na mkeo na watoto, going somewhere for a holiday. Okay. Sasa sikiliza. Kuna watu, kuna wanandoa sasa hivi ambao gari lipo, mke yupo au mume, watoto wapo, lakini hiyo furaha ya kusema twende holiday haipo. They cannot go together. Why? Akiwa form 3, shule moja Dar es Salaam. Sijasema Dar es Salaam sekondari, kwa sababu nyote hapa ni wa hapa Dar, si ndio? Kuna aliyetoka Kisarawe, tumeulizwa hapa kuna aliyetoka Kisarawe mkasema hapana. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo machache. Utaharibu maisha yako kama hautakuwa makini wakati kama huu kutunza purity yako. Sasa nitazungumza kwa sababu by the time ninaongea kuna wengine ashaharibu. Ashaharibu. Kuna purity nyingine Bwana anakupa kwa jina la Yesu. Narudia kusema kuna purity nyingine Bwana anakupa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa twende kwenye how. I want to give you 5 stones. Na nitakuwa ninaondoka mbele ya nyuso zenu. Mawe matano. Yusufu, story mnaifahamu karibu wote. Story ya Yusufu utaipata wapi? Nenda ukasome Mwanzo. Nenda ukasome Mwanzo sura ya 39. Nenda mpaka ya 40. Nenda mpaka 41 kule. Utakutana na habari za Yusufu mpaka anafika mbele ya Farao, akiwa anawekwa kuwa number 2 person katika Misri, mtu mkuu sana. Nenda ukasome pale, lakini nitakuwa nagusa tu vipengele vichache vichache, hatuwezi kusoma hiyo kwa sababu ya time, si ndio? Maana nilisikia kuna menu kule nje, tusije tukachelewa nini menu kule nje. Kwa hiyo jiwe la kwanza, are you ready for a stone number 1? Ukitaka kuangusha huyu ibilisi ambaye yuko huko nje, anawadondosha wenzenu, anawaangusha, amewasababisha. Alitoka kwao huyu mwanafunzi ameaga, mama nitajitunza, dadi nitajitunza, lakini sasa hivi ameharibikiwa. Jiwe la kwanza, you need to have what we call values. Andika values, na nitakwambia maana yake ni nini. Okay, say with me, values. Naomba nisikie kwa sauti, sema values. Kwa jiwe la kwanza ni values. Sasa labda nikueleze value ni kitu gani. Values, these are basic beliefs.
that are important to you. Nisikilize. Lazima uwe na vitu ambavyo umeshajiambia, ikiwezekana umeshaviandika. Ninakupa practical skills za kukuepusha usiende kushindwa kule. Goliati asiendelee kusimama mbele yako, adondoke. Cha kwanza, lazima uwe na vitu ambavyo ni vya kwako, umeviamini, umeviandika kwamba sitakuja kufanya 1 2 3. Sitafanya hiki. Sitafanya hiki. By the time jaribu linakuja, linakukuta umeshajiandaa. Most of your friends, siwazungumzii ninyi, wanakutwa kama surprise. Something is coming, lakini ndani yake hakuna kinachoshindana na kinachomkuta muda ule. You need to tell yourself, these are my boundaries. Hapa ndipo nitakapoishia. You tell yourself. You don't wait to be told by a parent. You tell yourself. Amen. Sasa nisaidie, mgeukie jirani yako, mwambie nimegee kidogo values zako. Anasemaje? Anasemaje?
Anasema hataki.
Hataki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni wadogo zangu. Hakuna yeyote hivi ninasema amenikuta vile nilivyo. Haina maana kwamba vita ilikuwa ndogo, vita ilikuwa kubwa. Mambo haya sio mepesi. Baba huyu hapa, wanadondoka wachungaji. Wachungaji huko wako wanaanguka. Yaani hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe kwani ni nani ndugu yangu? Wanadondoka watu wakubwa huko. Now listen to me, listen to me. You need to have your values. Yaani unahitaji kuwa na vitu vyako ambavyo nikikukuta, nikikushtua, nikakwambia niambie nini unachokiamini, unaniambia hivi, hata kuja kijana wa kiume kugusa kifua changu kwa gharama yoyote ile, hata kuja kugusa kifua changu. Unaniambia hivi, unaniambia hivi, unaniambia kaka, ninachoamini ni hiki hapa, sitakuja kwenda kwenye chumba cha binti yoyote akiwa yuko peke yake. Never in my life. Nikikutana na kijana wa aina hiyo, najua yuko kwenye safari ya kushinda hii vita. Goliati wake lazima anadondoka. Now listen to me. Before you go anywhere, values zako lazima zitangulie kucheki. Ni nini pale nitatenda, ni nini sitatenda huko ninakokwenda. Kuna party ya darasa langu, ni nini nitafanya, ni nini nitafanya. Wasikushtukize, wakukute umekwenda pale ukiwa tayari ulisha determine ndani yako kwamba kuna ambacho nitafanya, najua na hiki watataka tufanye, lakini mimi sitafanya. Najua na hiki watataka tunywe, lakini mimi sitakunywa. Danieli na wenzake, Biblia inasema walidhamiria. Yaani haikuwa bahati nzuri kwamba ngoja nikajiulize kwanza, nisubiri kidogo nikajiuliza. No, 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 no. Wanaambiwa mnatakiwa mle chakula hiki cha mfalme na mnywe kinywaji hiki. Akasema ndani yao walikuwa wameshadhamiria, hatunywi sisi. It was not a surprise. They anticipated kwamba something wrong may come on my way. Namna gani ninakishinda? Sitakuja kufanya hicho kitu. Huyo Yusufu, Biblia inaniambia alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri huyu kijana. He was handsome. Nenda ukasome sura ya 39. He was handsome. Do you see handsome guys here? Yeah, we have a lot of handsome guys here. Ndio maana nasema you need to go and write somewhere and pray, Lord help me, nisaidie Baba, haya niweze kuyaishi. Hiki ndicho ninachoamini. These are my values. That's a stone number one. Wangapi wananiahidi naenda kuweka values zangu clear on a paper?
Na kwa attitude hii ninayoiona, Goliati lazima afanye nini? Jiwe namba 2. Stone number 2. I call it courage. Somebody say courage. Sasa courage ni uwezo wa kucontrol fear na kuwa willing to deal with something difficult, dangerous or unpleasant. It's a decision. Courage is a decision. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, niliwahi kusoma huko nyuma, lakini sasa hivi naendelea kukielewa. Hiki ndicho nilichosoma. Nilisoma mahali pameandikwa hivi, mtu kukaa self-esteem yake iko chini ina connection na masuala ya immorality, impurity. Vile unavyokaa kaa, yani ni kama vile umesingiziwa kuwepo duniani. Every time tukikuangalia ni kama sijui ndo yani una tatizo fulani. Una attract watu wakuja kukuonyesha huruma. And those are the ones who are killing you. You don't look like you have lost something. Wewe una Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu anamwambia yule mama, anamwambia mama, Biblia inaniambia hivi, Yusufu alikataa, he refused. Yule mama anamwambia njoo lala na mimi. Yusufu, Biblia inasema akakataa. Ukisoma mstari wa 8a, Biblia inaniambia Yusufu alikataa. Yuko anamkatalia mke wa mtu mkubwa sana na yuko ndani ya nyumba yake. It had to take courage kumwambia hivi, staki. Alivyomng'ang'ania jamaa akaona yeye isiwe tabu, achia shati, spidi. Kuna brother huku namsikia anasema jamaa hayuko vizuri huyu. Wale wanaonekana hawako vizuri ndio wako vizuri, na tuwapigie makofi. Yusufu nampongeza kwa kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Okay, let's come back. Who is courageous here? Naomba nione mtu courageous hapa. Kwa sababu courage itaenda kukusaidia kufanya decisions fulani ambazo wengi hawawezi kufanya, ila wewe unazifanya kwa sababu unajua zitakuacha kuwa pure. Sawa sawa. For instance, you go and delete that friend. You go and tell that person kwamba kwa aina hii ya maisha ambayo nakuona unaishi, I can't be a friend to you. It takes courage. Kwa sababu kila mmoja wenu, moja ya tatizo ambalo tunalo na ni kubwa sana, kila mtu anataka kuonekana ni mtu fulani. Kwa hiyo yuko anatafuta kuwa connected hata kwa watu wrong, ili tu kukidhi hilo hitaji la kuonekana kwamba I belong somewhere. Niko connected na yule, niko connected na yule, niko connected na yule. Wanasema ana network kubwa. Network kubwa haina maana kama imejaa watu wa kukufanya uharibu maisha yako. That's why I said you need courage. And courage is a decision. Tunasema hivi, huwa hatuondoi, we don't remove fear. We overcome fear. Did you hear that? You don't remove, you will not remove fear. You will overcome fear. Unaogopa kwenda kumwambia kwa tabia zako hizi wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Lakini nasema no, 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 no. Hii lazima niishinde. It's a decision. Mimi naenda kumwambia, usipo stop haya unayoendelea kuyafanya, you're not my friend. It takes courage. It takes courage kudeactivate account yako ya Instagram, ya Facebook, kama umegundua iko inakupeleka kusiko. It takes courage. It takes courage to go and tell your friends that I'm out of this kind of things tulivyokuwa tunafanya. Mimi ni wa Yesu. It takes courage. And who is going to do that? Nani anaenda kufanya hivyo? Kwenda kutangaza darasani kwako ya kwamba ndugu zangu, mimi nina Yesu, mimi nimeokoka. Mimi sio wa aina hii, mimi nina Yesu, mimi nimeokoka. It takes courage. It takes courage. It takes courage. Listen to this. It takes courage to remove, to delete those movies in your laptop zenye sexual sins. It takes courage. Everyone is afraid. Na delete nitaangalia nini sasa? You guys mnanielewa hapa? Mko mnanielewa vizuri? It takes courage to go and take your laptop and go and delete those movies. Kwa sababu movie nyingine tumeziacha kule kwa sababu zina Sio kwamba naipenda yote, inakaa kipengele fulani tu hivi. Ndiko ambako huwa ninakahitaji zaidi. It takes courage to delete those movies. Who is courageous now? Who is courageous now? Can I see your hands? It takes courage kuchukua yale mamovie yako yote ukayaweka desktop, ambapo kila mtu akifika anafungua tu lile folder. Kwa sababu wengine anaenda anaandika folder jina la somo la darasani, ambalo anajua hata mzazi akiona hawezi kufungua masomo ya shuleni, nafungua ili iweje? Anafungua mle, anaweka new folder. Ndani ya new folder, new folder nyingine. Ndani ya new folder, new folder nyingine. Kule ndiko anakoweka movie. It takes courage. It takes courage kwenda kuyadelete hayo. Pana mambo mengi sana. Lakini number 3. Stone number 3 ninavyoenda kumalizia. Stone number 3. Stone number 3. Stone number 3, you need to be honest. Kwa story ya Yusufu, Yusufu nisikilize. Alipokamatwa na yule mama, mimi naiita hii ni kuwa honest. The act of running, kitendo cha kukimbia, on the other hand it was to say, mama, haya unayotaka kuyafanya njoo tuyapeleke public. Twende yanakoonekana. Njoo huku wafanyakazi wengine waliko, twende. Twende huku mama, njoo huku. Njoo nifuate huku ninakokwenda. Honesty iko hivi. Listen to me. You wanna be pure? You wanna be pure, right? Mfate mchungaji, mwambie mchungaji, hiki ndicho ambacho nimekuwa nafanya. It takes courage kuwa honest. But walio honest wana uponyaji kwao. Nilisema ninakupa practical skills, si ndio? Nisingemfuata mwenyekiti wangu siku ile, nilikuwa navurugikiwa kichwani. Nilikuwa navurugikiwa wapi? Kichwani. Some of you guys ambao mko hapa, mnahitaji kwenda kwa watu fulani, either mzazi, either mchungaji, either kaka, either dada fulani, na kumwambia napitia 1, 2, 3, naomba unisaidie. Stone number 4. Muda wangu umeshaisha. Stone number 4. Stone number 4 is just excellence. Excellence tu itafukuza baadhi ya watu. Wengine mmekuwa wakusaidiwa mno. Naomba unisaidie na hili swali, naomba na hili swali. Si usome. Ngoja, ngoja kwanza. Wewe kila kitu unataka usaidiwe. Na excellence ninayozungumza hapa sio decoration. Nazungumzia excellence, yani kuexcel, you excel. I'm not talking about decoration. You excel. Na kwa kesi yenu nizungumzie masomo. Moja ya vitu binti vitakufanya majitu yao yanajiuliza mara mbili ni unakamua tu vizuri masomo na unafaulu. Oh, yani ukiwa wakulialia watakuhurumia na watakusaidia kweli. Mengine utaepuka just for excellence, just be excellent. Put your timetable there, do your studies, soma vizuri. Sio kwamba anachojua wewe huwezi kujua, hata wewe una huo uwezo. Sema tu unachati sana muda wa kusoma. You get that? The last one. I got no time here. The last one is spiritual disciplines. Baadhi yenu kitakachowasababisha muharibikiwe inaweza isiwe umakini huu niliouzungumza hapo nyuma. Inaweza ikawa ni roho zinafuatilia maisha yako. You need to pray. You need to fast. Your Bible has to be your best friend. You need to be in church services. You need to be in your fellowship. Unaomba. You need to be doing something in that fellowship. Bwana Yesu asifiwe. You need to serve God. If you can sing, just go in your fellowship, in your church, and do something. You don't just sit for us. Kwa nini? Vitakuwa vinapukutisha mambo mengi sana ambayo yangekusababisha uwe defeated. Vitasababisha. Sasa, number 1 nilisema ni nini? Sasa nina values nimeziandika. Number 2 nilisema ni nini?
I have courage. Natoka kule nimeshaviandika, najua hiki sifanyi. Whether wanione wote mimi ni mshamba, niko tayari kuonekana mshamba, lakini mwisho wa siku mimi ndio mshindi kuliko wao. It takes courage. Number 3, I will be honest. Nilikuwa naogopa sana kumfuata daddy au mami kwenda kumwambia kuna struggles hizi ninapitia, lakini sasa naamua. I have courage. I'm deciding to go and tell them. Number 4, I'm just deciding to be excellent. Muda wangu nitaupangilia vizuri, niweke mambo yangu vizuri, nitakuwa excellent kwenye vitu vyangu. Hakuna atakaye. Yusufu was excellent. Biblia inasema Potifa anamweka juu ya mambo yote ya nyumbani mwake because of excellence. But number 5, you need to have spiritual disciplines. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Goliati anakatisha, ndugu zangu. Goliati anapita hapa. Give him praise, give God praise, because sasa Goliati anakwenda kudondoka chini. Naomba usimame kwa miguu yako wakati baba anakuja mahali hapa kuja kukuombea. Mpe Bwana makofi ya utukufu, kwa kuwa unapokwenda kuweka mawe haya kwenye podo yako, Goliati lazima adondoke chini. Amen.